Bro, kuna vitu zingine si lazima utuambie, kuna vitu zingine si lazima utuonyeshe. Eh? Nitawaambia mbona nasema hivi. Kuna vitu zingine ni fiti uzieke private, tuje tugundue baadaye, oh, so you've been doing this and this whole time. Unaona? Kuna watu wako na nuksi, kuna watu wako na maswara. Unajua mimi sikuwa na believe hizi vitu until juzi juzi tu nikaamini, oh, kumbe kuna watu wakiangalia vitu zako tu hivi zinakuwa na swara bro, like literally zinakuwa na nuksi. So the best way is just, especially vitu long term, cheza chini, long term stuff. So unasema hivi kwa nini? Tumeona watu wengi sana wakipost. Before niendelee, unacheki niko home hapo, so yeah, kuna distractions mingi, but I just had to record this video. Vitu long term bro zinataka ukuwe at least quiet in some instances. Haya, kwa mfano kuna mambo ngapi ya watu online yamepostiwa yenye haikuenda fiti. Tukianza kuname bro ni kibao sana. Mbona nasema hivi? Kuna mahusiano mengine bro, especially mahusiano, just keep it private. Kuna kijana wangu fulani alikuwa anapita mtaani na manzi yake every single day bro. Tukiingia Facebook amempost, na mtaani pia anapita naye every single day. Sisemi ni kitu mbaya, but na sisemi watu hawafai kutembea wawili kwa street ama nini, but kuna some instances kama sio biashara mnafanya, unaelewa, kama sio content mnafanya, mbona mnashinda mkijianika anika hivyo? So you just talk to her, she's just a girl and you're just a boy or you're just a man. Kwani kuna kitu different hapo? Mko na mawingu ama ati mko na mawingu, mko na wings ama hakuna kitu different? Ama huyu mwingine ako na macho matatu yenye au wengine wa like bro. So vitu zingine to behave, lakini unajua mi ni mtu understanding sana, so naelewa hizi vitu, like we can't be the same every single, yani hatuwezi fanana kwa kila kitu, na siwezi sema oh jamani mafala, mi ndo mjanja zi, but sequence yenyewe unafaa ikufundishe vitu vingi sana, like patterns kwa life ni kitu ingine muhimu. Patterns like kitu imefanyika kwa huyu, kuna uwezekano pia ikafanyika kwa huyu, like they are doing the same thing bro. Ya huyu haikuwork, ya huyu mtu next haikuwork, ya huyu mtu wa tatu haikuwork bro. Mtu wa nne anataka kusema inaweza work, lakini you following the same sequence. Ni kama hata hiyo example nilikuwa nataka kutumia si important, tuachane na hiyo example bro. Mahusiano yekeni private. At the end of the day kila mtu maybe ataweza pata wake, sawa. Na kama ni message mnajaribu ku express message kwa watu kuwa people can work together, like you know people can live together, hiyo ni fit, but kuna some extent you be doing too much bro. Na si lazima uonyeshe watu, like people just oh, kuna mtu fulani na fulani ako naye, okay, wametulia ni aje, wametulia hata hatuwaoni mtandaoni. Ni examples ngapi tu ziko huku zenye hata hawajajianika na wanaishi fiti. So si lazima ujianike ndio uishi fiti bro. And most instances hao watu huwaga wana fake juu wamezoesha audience yao hivyo, so venye unaanza ndio venye unamaliza bro. So ukianza tu na mneti, ukienda ghost ni shida, ukifanya kitu awkward pia ni shida. You see, so there's a lot of stuff that cannot be undone once you go open. Unaelewa? Yaani ukijiachilia hakuna vile unaweza reverse because now it's become a problem. So the only way ni kwenda private. Na si ati na advise mtu aende private na afanye vitu za ufala zi, but just keep your things to yourself and to the people that matter, because at the end of the day hao watu wenye unashinda ukiwawekea kwa mtandao are the same people that will just be there at your downfall bro. Na.
Lakini mi sio mtu the best person ku advise. Ukitaka advice yoyote kuhusu mahusiano, bro, go look for your dad and mom kama wako pamoja.